Miili ya mabawabu wawili ilipatikana katika kijiji cha Nyabigege eneo la Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii. Maiti hizo mbili zikiwa na majeraha ya risasi. Wakazi wanadai walipata sare za afisa wa polisi wa AP na kofia ya afisa wa polisi wa kawaida katika eneo la tukio. Wakazi walioandamana kufuatia tukio hilo wanadai kuwa hawatawazika wahasiriwa hadi uchunguzi ufanywe na waliotekeleza uovu huo wakamatwe.
Sasa uchungu wetu ni huu, serikali yetu haijachukua jukumu lolote kuja kutuambia waliofanya ni wakina nani. Ile gari number plate ziko tulipeana, ambao wangeenda kwa KRA wajue mwenye gari alikuwa ni nani.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imeendesha msako kuondoa ombaomba pamoja na familia za kurandaranda mitaani mjini humo. Afisa mkuu wa idara ya ukaguzi na ubora katika kaunti hiyo, Mohamed Amir, amesema kuwa operesheni hiyo ambayo ilianzia katika barabara yenye shughuli nyingi ya Jomo Kenyatta na katika eneo la Sabasaba kisiwani Mombasa itaelekezwa hadi maeneo mengine ya kaunti hiyo. Kufuatia operesheni ya leo, imebainika kuwa wengi wametoka kaunti ya Kwale na nchi jirani ya Tanzania. Shughuli za usafiri katika barabara ya kutoka Nyeri kwenda Nyahururu zilitatizika leo baada ya waendeshaji bodaboda kufunga barabara hiyo katika eneo la Wiyumiririe, wakilalamikia kuhangaishwa na maafisa wa trafiki. Wahudumu hao wa bodaboda walivumilia mvua kubwa iliyokuwa inanyesha katika eneo hilo, ili mradi walipitisha ujumbe kuwa maafisa wa kituo cha Wiyumiririe wanawanyanyasa kwa kuitisha hongo ya shilingi 100 kila siku na kuwatia nguvuni kiholela. Katika kaunti ya Kiambu, jamaa wawili waliponea ghadhabu za wakazi baada ya kufumaniwa waking'oa vipuri vya magari mjini humo. Polisi waliokuwa wanashika doria ndio waliwaokoa jamaa hao baada ya kushuhudiwa wakikabiliwa vikali na raia. Wawili hao ambao imebainika kuwa wanatoka mitaa ya Kibra na Eastleigh jijini Nairobi wamelaumiwa kwa wizi uliokithiri wa vipuri vya magari ya kifahari mjini Kiambu. Moses Waweru, Citizen Nipashe.